Tulizisikia. Saizi unasema uko single. Kwa namna yako wewe, lakini ambaye uko naye hajui kama mmeachana. Kuna story kwamba eti wewe na King Kiba kuna kitu kinaendelea hapa katikati. Hizo stories na ukweli wowote ama?
Ah, mpaka nimeshtuka mfanya pu.
Sio mimi huyo, ni swali lile hapa limeulizwa kwa sababu nimetoa nafasi pia kwa mwenye swali aweze kuuliza chochote. Nasema Datiti, naomba muulize Kidawa vipi mahusiano yake na Alikiba? Maana kuna story sasa hivi kwamba anatoka na mfalme Kiba. So hatujibu. Ni swali limeulizwa, kwa hiyo sasa nafasi ndio hii.
Ukiona mpaka nakwambia nimeshtuka ni kitu ambacho kimenishangaza. Mimi sina mahusiano na Alikiba. Hatujawahi kuwa na mahusiano, hatujawahi kuwa hata na huo ushikaji. Haya mahusiano yanatoka wapi? Niliongea tu kwenye interview ya Wasafi, niliulizwa ni msanii gani ambaye ana vitu vyako.
Okay.
Yes, nikasema kama kwa mfano Alikiba ni mtu ambaye ana vitu vyangu.
Ila sio kama labda uko naye.
Hapana, nilisema ni mtu ambaye ana vitu vyangu. Nikiambiwa labda mwanaume si ni hata wewe jamani Titi una yule mtu anasema, ah, huyu ana vitu vyangu.
Kila mtu ana vigezo vyake na kuna mtu ambaye unaona kabisa ana vitu vyako. But doesn't mean kwamba unaweza kuwa naye au ni mtu wako.
Yes, kwa mimi nilisema Alikiba ana vitu vyangu. Ha?
It doesn't mean kwamba ni mtu wako, ila anaweza kuwa na vigezo vile ambavyo unavipenda, si ndio?
Yes, lakini sio mtu wangu.
Okay.
Yeah.
Kwa single na kwenye ni changamoto. Kidawa, you are so beautiful. You are cute. Mtoto wa mjini anasema you have everything even though ni mwanamke wa Arusha. Ili kabla tujaenda kwenye hichi ninachotaka kuuliza, kwa nini Arusha inaonekana Arusha wanawake wakiwa wakiarusha looks like